Pahala pabaya anakuwa dayuthi, mpumbavu, zebe mmoja mpumbavu, mjinga kabisa. Namna gani? Tayeb. Mkewe anaamua ruksa yake ni buibui lake, hawezi kabisa kumkaribia, kumtolea ukali, anamuogopa huyu. Namna nyingine ya mwanamume huyu, huyu anataka apewe nasaha kali huyu. E bwana, utamkuta Mungu wako ghadhbani siku ya Kiyama bwana. We manake nini kuambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa? Ruksa yake ni buibui lake, na akirejea huna vya kumwambia mwanamke, mkali mno. Na mwanamme bado yuko samiina wa ata'ana, anaogopa, kamilikiwa mpaka hiyo haki yake ya unyumba hiyo pengine inafika miezi mitatu minne hajapewa kitu, na hadai, anaogopa. Na hiyo siku ya kupewa hiyo, Allahu akbar! Si masimbulizi hayo, si maonevu hayo. Haya yote nayazungumza kwa sababu ukishafika katika daraja hii tena utakuwa unapata kesi namna kwa namna. Zinanifika kesi za kiajabu ajabu, mimi napata taabu kuzihukumu na kutoa nasaha. Wakati mwingine unakuja ugeni nyumbani kwangu ghafla, nimekaa kitako, ninatayarisha darsa, nimeshughulika, nimezama deep, basi sijakaa vyema, hodi nje kuna wageni, nakuja kuhukumu kesi hizi. Imma kaingia mwanamke anamshtaki mumewe, wa imma kaingia mwanamme anamshtaki mkewe, hakadha na hivi na hivi. Sasa wale ambao wanashtakiana wengine ninawajua mambo yao, ambao wanawake wanakuja kunambia pale tu mambo makubwa mno, huwezi kuamini masikio yako, utaona unadanganywa. Na mambo ambayo pengine anakuja mwanamme kumshtaki mkewe, na mwanamke yule unamjua ni katika baadhi ya wanafunzi wako, ihi, fulani kafanya hivyo, mimi sikubali, njoni pamoja hapa, mnyaseme pamoja hapo. Sasa wanapokuja pamoja pale, unapata ithbati kwamba kweli imefanyika ile hali, huyu kafanya hivi na huyu kafanya hivi vile vile. Haya mambo kwa hakika ni ya kunasihiana. Mwanamme asikubali kuwa dayuthi. Mwanamme kwa mkewe bwana ana dhamana, asifike wakati mpaka tena ikawa mke anaye tu bado, anaye tu bado, anaye tu bado, hali ya kuwa vituko anavyoifanya ana asilimia kama 99.9 za kwamba mkewe anazini, ana 99.9 kwamba mkewe anazini, mambo anayomfanyia hivi hivi. Anafika pahala yaka anamwambia bosi wako, fanya upesi utoke tena huko, bosi wako yuko chini, kisha piga honi.